Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Dada wa Taifa. Video hii bana imezungumziwa na watu wengi na yeye pia mwenyewe amekuja akaizungumzia video hii. Video hii ya Dada wa Taifa bana imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, imemfanya achafue hali ya hewa. Moja ya video hiyo ambayo Dada wa Taifa amekuja akaandika ujumbe wake mrefu sana kuhusu video hiyo, lakini amekuja akafunguka kuhusu ALIKIBA, amekuja akafunguka mambo mengi kuhusu Diamond Platnumz baada tu ya video hiyo. Lakini na sisi tumependa tunukuu kwanza alichokiandika, alafu tutatazama video. Tukimaliza kutazama video tutamalizia kunukuu alichokiandika. Dada wa Taifa yeye kupitia ukurasa wake huu aliposti video hiyo ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba nyie Dada wa Taifa kachafua hali ya hewa, nimekutana nazo huko Bona TV, nimecheka Watanzania wa Mbeya jamani, ningemisi behavior je? Akaweka emoji za kushika mikono kichwani. Ila aliyenirekodi siangeniuzia mwenyewe tu hizo video. Yani alifanya kumrekodi Dada wa Taifa, ilipaswa amuuzie yeye mwenyewe hizo video na asingempa mtu yoyote. Tutaishia hapo kwanza kunukuu, tutazame video hizo ambazo Dada wa Taifa amefunguka na kusema kwamba amechafua hali ya hewa. Tutazame video hizo, tukimaliza tutakuja tunukuu amesema nini kuhusu Diamond Platnumz, amesema nini kuhusu ALIKIBA.
I'm gonna marry you one day. Come through, baby girl, I just want us to speak. Next Monday, 'cause you make me one week, and you baby to the best side.
Nafikiria umetazama video hizo mbili, nadhani umesikiliza nini Dada wa Taifa alikuwa anafanya. Dada wa Taifa bana alikuwa anacheza, alikuwa ana enjoy. Lakini amekuja akafunguka mambo mengi kuhusiana na video hizo na kama nilivyokusogezea hapo, lakini hakuishia hapo tu. Aliendelea kwa kuandika kuhusiana na ALIKIBA na Diamond Platnumz. Nadhani nyimbo ambazo mmezisikia hapo ni za ALIKIBA na Chibude, yani Diamond Platnumz mwenyewe. Alikuja akaendelea kwa kusema kwamba ila mnajua nini, ALIKIBA angenioa tu. Yaani nilivyosikia tu nyimbo ya ALIKIBA niliruka kama swala. Do, swala anavyoruka, eti niliruka kama swala. Akaendelea kwa kusema kwamba watu wamekaa nacheza peke yangu, play for my baby. Alafu mjue mimi ndo chawa wake loyo niliyebaki, wengine wote wamekimbia kisa Kiba hatoi hela, ila nimebaki mimi peke yangu, miaka nenda miaka rudi, angenipa zawadi tu ya ndoa kwa kweli. Akamalizia kwa kumzungumzia Diamond Platnumz akisema kwamba hiyo video ya pili nilikuwa sijasikia nyimbo vizuri, nilivyokumbuka tu kaimba nani, nikaenda kukaa faster. Oh, alivyotu jua ni nyimbo ya Diamond Platnumz na mkwe wake ambaye ni Khadija Wakopa, alienda kukaa faster. Lakini nyimbo ya ALIKIBA anakuambia aliruka kama swala kwenda kuicheza nyimbo hiyo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia moja ya posti hii ambayo ameposti Dada wa Taifa, na sisi tutanukuu komenti mbili tatu hapa ili tuunganishe mambo. Huyu hapa yeye aliandika komenti yake akasema, akaanza kwa emoji za kusema, akasema ka umejua kunichekesha Mange, eti akupe zawadi ya ndoa. Lakini Mange Kimambi alikuja na kumtagi na kusema kweli anti yangu anipe zawadi ya ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi unakunywaga pombe gani dada?
Dada Mange akaja akamjibu akasema kwamba akili zangu zenyewe tayari ni pombe, alafu ninywe pombe hapo itakuweje jamani? Nimekunywa koka yangu ya kofi inanipa vibe kama lote. Lakini huyu akasema noma sana. Lakini huyu akasema kwamba bado una nafasi, we toa tako lako la ndimu hapa, sisi twende msikitini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe napaswa uunganishwe kwa wale vijana 50 ambao shehe alisema atawatolea mahali. Hizo ni baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa Mange wa Kimambi.